Wow. Bwana asifiwe.
Aha.
Hi Kenyans, my name is Ezekiel Mutisia. I'm the host of Heaven on Earth Worship Experience right here in Kenya.
Yeah.
And we are ready for this tomorrow from 2 p.m.
Mhm. Aha.
So I'm asking all Kenyans, East Africa, wherever our people are, to be part of this event.
Aha. Aha.
It is a powerful event.
Mhm.
Yes, and we came here today to receive our guest, who is Pastor Epa, and he's right here.
Yeah. Aha.
Yeah.
Karibu sana.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Aha. Labda kwa utuambie tu labda jina lako.
Okay, naitwa Pastor Epa, mtumishi wa Mungu katika huduma ya kusifu na kuabudu kutokea Tanzania.
Aha.
Na ninamshukuru Mungu sana kwa kunipa nafasi ya kuwepo kwenye ibada ya kesho, Heaven on Earth Worship Experience.
Mhm.
Na ninaamini Mungu kwamba atatuhudumia kwa namna isiyokuwa ya kawaida kama ambavyo theme inasema, be drunk with the Holy Spirit.
Mhm. Yeah.
So ninaamini ya kwamba kila atakayekuja kwenye ibada siku ya kesho, Roho Mtakatifu atamiminwa kwake kama ilivyokuwa siku ya Pentekoste, na maisha ya kila Mkenya hayatakuwa kama yalivyokuwa.
Mhm.
Hata asiyokuwa Mkenya, lakini madam atakuwepo kwenye ukumbi ule, sitamvari pale, neema ya Mungu itakuwa sio ya kawaida sana kwake, na maisha yake yatageuzwa katika jina la Yesu.
Mhm. Mhm. Aha. Aha.
Amen.
Sijui labda umejitayarisha vipi? Tumeona watu pale wanunua tikiti, labda itakuwa umejitayarisha vipi?
Nimejiandaa mimi kama chombo cha Roho Mtakatifu.
Yeah.
I am just a vessel. Mimi sina kitu, but I'm just a vessel of the Holy Spirit.
Mhm.
Yeah.
Kwa hiyo as a vessel I've played my part. Nimejiandaa kama chombo cha kutumiwa na Mungu kwa ajili ya kushusha neema yake na Bwana kuhudumia maisha ya watu.
Aha.
So I am full package hapa kwa ajili ya watu kukutana na Bwana.
Mhm. Aha.
Yes.
All right.
Niko na swali. Ya, so labda utuambie ni wasanii wangapi ambao tunatarajia waperform hiyo siku.
Kesho tunatarajia watumishi wa Mungu kutoka hapa kwetu Kenya. Tunatarajia mtumishi wa Mungu Solomon Mukubwa. Tunatarajia mtumishi wa Mungu Pastor Tumaini. Tunatarajia Lilian Rotich, Anastasia Mukabwa na wengine wa hapa Kenya kwetu, then watumishi wa Mungu kutoka nje za
Okay.
kutoka East Africa. Yes.
Manake tuko na wasanii wengi wa gospel Kenya, lakini mbona ukachagua au peke yao?
Yes. Si hao peke yao, wale wengine tutawaita mkutano mwingine. Ni vile sehemu ya kuhudumu ilikuwa muda mchache. Yeah. So wao wengine tutawaita next time.
Yeah.
Aha.
Yeah.
You've also mentioned that it's season one. Tukiangalia kwa posta imeandikwa pale hivyo season one.
Yes.
Sijui labda watu watarajie labda itakuwa inafanyika mara ngapi kwa mwaka?
Heaven on Earth itakuwa inafanyika mara moja kwa mwaka, ndio tuko na season 1. So season 1, then next year we have season 2.
Mhm.
And tunatembea kaunti zote.
Aha.
Yes.
Kwa hivyo it's a Kenyan thing sababu okay.
It is a Kenyan thing because I'm born in Kenya and I love Kenya and I love our people.
Yeah. Aha.
Na nataka watu wa kwetu wafanyie Mungu kazi.
Aha.
Yeah.
Alright, tukiangalia pia events za gospel kidogo zimepungua.
Yes.
Sijui hii ndoto labda ya kuwa na this heaven on earth worship experience ilikuwa lini, ilikuwa vipi, nini ilikuconvince sana kuwa na such a thought of having a worship experience right here in our country?
Yeah. Yes. Oh, mimi napenda kumtumikia Mungu sana na amenipa kumtumikia. So ningependa wengine wamtumikie, Wakenya wengine, gospel ministers wengine tumtumikie pamoja kupitia kwa Heaven on Earth Worship Experience.
Aha.
Yes.
Alright, mtumishi wa Mungu, labda sijui kama una la kuambia watu ahead of the event scheduled for tomorrow.
Ya, ninatamani tu niwaalike wote ambao wameshaona matangazo na watakaoona kupitia conversation hii, watakaoona matangazo ya ibada hii, ni wakaribishe, wahakikishe kwamba wanafika kesho kuanzia saa 8 kamili na kuendelea, na Mungu atawahudumia sana.
Mm. Yeah. Mhm. Mhm. Aha.
Karibuni sana.
Aha.
Amen.
Tuko na mwanadada hapa.
Lastly, yeah.
Hajaweza kuongea.
Huyu ndiye director wetu. Okay, Heaven on Earth Worship Experience ni mtoto wa EM Global Wings Foundation ambaye huyu ndiye director wetu wa EM Global Wings Foundation.
Aha.
Yes.
Tupate kusikia labda kutoka kwake.
Unaweza karibia tu kidogo tu. Hapo.
Question.
Aha.
What question?
Alright, labda tungependa kusikia kesho already we're having the event. Maybe you can talk to the people out there. Yeah.
Yeah, Bwana asifiwe. My name is Princess Mutisia. Nimeokoka. I'm the director of EM Global Wings Foundation, which has the initiative of Heaven on Earth Worship Experience, an annual worship experience that is happening this year in 2025, tomorrow, 4th of April, 2025. And I want to take this opportunity to welcome all of you, the body of Christ, believers, worshippers, churches, ministers of the gospel, pastors, bishops, everyone. We would like to invite you, take an opportunity tomorrow and join us. We are going to have a free space where we're going to worship the Lord. No limitations, no denomination. It's just about having a good time in the presence of the Lord. And I believe that God is going to do something. There is something for you when you come. Expect healing. Expect to be ministered to. Come expectant. Don't just come for like you coming for just any other event. We have had probably many of them, but just come expecting to have a personal encounter with the Holy Spirit. Yeah.
There's a possibility probably Kenyans would want for another one before the year ends. I don't know how prepared you guys are.
Well, the Heaven on Earth Worship Experience will be happening once a year. However, by the end of the year, we have other initiatives.
Yeah.
So just be on the lookout. We're going to be sharing our activities of the year because we have another initiative that we have under the EM Global Wings Foundation. We call it the Wings of Grace Initiative. And this one is the one that now has the compassionate arm of our foundation. It goes into the community to help the needy, to help and to give hope to the people of the community. So during the other quarters of the year, we're going to be having other events and we'll be giving you information about those events. Yeah, probably by the end of the year, we can also do a crossover. And from next year, expect something big. We're going to be announcing it. It's coming very big. Yeah.
One last question from me. To anyone coming across this information right now, are there tickets that need to be bought?
Yes.
If there are any, are there platforms that they can get their tickets from?
No, this meeting is free because when God gave us the vision, He asked us a question.
Yeah.
Whatever you have received freely, can you also sell it to people? So we decided to, because we received it freely, we said it will be free. So it is a free entry. But we are asking people because you are needed to give for the work of the ministry. Hatujaambia mtu asikuje kutoa because lazima tutoe tumtumikie Mungu. Yes.